Haivunjiki akdi nikah yake hata akiondoka katika haya maisha ya dunia. Ndo asema fanisauhu fi ismatin wasiyani, ndo maana wake zake wako katika kinga. Alafu asema wali ajli hadha, na kwa ajili ya jambo hili, lam yahulla lighairihi minhunna wahidatun madal azmani, ndo maana haikuwa halali wake zake hawakuwa ni halali kwa watu wengine. Ilikuwa haifai kumwoa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sababu ile akdi nikah bado ipo. Afalaysa fi hadha dalilun annahu hayyun liman kanat lahu udhunani. Ibn al-Qayyim amalizia akisema hivi yote haya yaoneshi si dalili ya kuonesha kuwa Mtume bado yuko hai kwa yule ambaye kwamba ana masikio, yani yule ambaye kwamba atasikia akayafahamu na akaelewa masail kama haya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko hai, haya barzakhia. Unapomwendea huwa umefata hii aya inayosema jauka, wanakujia wakastaghfir, wakamwomba msamaha Mola wao, na Mtume naye akawaombea msamaha. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio aliyotubainishia katika hadithi akituambia hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, hayati khairun lakum tuhdithuna wa yuhdathu lakum au tuhaddithuna wa yuhaddathu lakum, katika riwayat tofauti tofauti. Uhai wangu ni bora kwenu nyinyi, mwafanya mambo na mwafanyiwa. Ama tuhadithuna, mwatoa, mwahadithia, yani mwauliza masala, wa yuhdathu lakum au yuhaddathu lakum, na mwajibiwa pale pale. Yani ikiwa ana masala sahaba antatizika, enda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mueleza Mtume pale pale amjibia. Kwa hivyo uhai wake ulikuwa ni khairi kwetu sisi. Wa mamati khairun lakum, na vile vile kufa kwangu ni khairi kwenu nyinyi. Kivipi kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni khairi? Asema fama raaitu min khairin hamidtullaha, asema tu'radu alayya a'malakum, huoneshwa mimi amali zenu. Fama raaitu min khairin hamidtullaha, lile la khairi nitakaloliona basi humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wama raaitu min sharrin, na nikiona mna jambo la shari, mna makosa mafanya, istaghfartu lakum, huombea msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aweka wazi katika hii hadithi kuwa na yeye hayuko katika haya ya dunia, ashatanakal, ashaondoka, amekwenda katika haya barzakhia, lakini bado kuondoka kwake katika uhai wa dunia ni kheri pia kwetu sisi. Anapoona tunakwenda makosa, anatuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi imepokewa na al-Imam al-Bazzar na al-Hafidh al-Haythami katika kitabu chake Majma'u Zawaid, asema rijaluhu rijalu sahih, walopokea hadithi hii ni wapokezi ambao kwamba wapo katika vitabu vya sahih, ama ni wapokezi wanaotegemewa. Na vile vile katika walioisahihisha hadithi hii ni Al-Qastallani na Al-Imam Suyuti na Al-Hafidh Al-Iraqi na Al-Hafidh Ismail Al-Qadhi, Mwenyezi Mungu awarehemu wote. Kwa hivyo aya iko wazi kuonesha kuwa yafaa kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama na kutawassal naye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ahra, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakabali kwa wepesi ama hukubali ile dua ya yule ambaye kwamba atamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumuomba. Na masala haya tutayashiria zaidi insha Allah pakiwa na uhai na uzima katika masala ya ziara, tukija tukiyazungumzia katika hii silsila yetu ya tashih al-mafahim. Aya ya mwisho tukimalizia katika ayat zinazozungumzia tawassul ni aya inayosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi basi waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani, najibu dua ya yule mwenye kuomba akiniomba. Aya hii mara nyingi hawa wanaokataa tawassul huitumia aya hii mara nyingi katika kupinga tawassul.
Wasema ukiangalia aya utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema qul, ameondoa neno qul, akasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, hakusema faqul inni qarib. Na kuondoa qul ina maana hakutakikani tawassul kupitia kwa mwingine, ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwanza itakana ifahamike kuwa tawassul si lazima katika dua. Asli ya dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, lakini katika sampuli za dua ni kutawassal, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutawassal. Hatusemi ni lazima utawassal ama hutokubaliwa mpaka utawassal, la, lakini unapotawassal ni ahra zaidi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakabalu minal muttaqin, utakabali kwa muttaqin. Kwa hivyo ukipita kwa wale muttaqin huwa ni aula zaidi ukubaliwa mapema ama ukubaliwa haraka kuliko unapoenda wewe moja kwa moja. Kwa hivyo kuondolewa kul katika hii aya, je, ina maana kuwa haifai kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama na kiumbe chochote? Hili ndo swali linapokuja. Taban si sawa istidlali kama hii, kwa sababu kuondolewa kul haina dalili yoyote kuwa haifai kutawassal. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kul ipo, haijaondolewa. Yani hata kama imeondolewa kilafdhi, lakini kwa takdir ni lazima iwepo kul. Na hii ni katika istikhdam za Qur'ani, kuna sehemu utaja kul na sehemu nyingine haitaji, lakini ipo kwa takdiri. Hata ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim kuna aya mbili ama aya sampuli mbili zazungumzia masala moja. Sampuli ya kwanza iko katika Surat Al-A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yasalunaka 'anis saa, yazungumzia saa kiyama. Yasalunaka 'anis saati, wakuuliza kuhusu kiyama. Ayyana mursaha, qul. Hapa akaleta qul innama ilmuha 'inda rabbi, katika hii ambayo kwamba iko katika Surat Al-A'raf. Njoo katika Surat An-Nazi'at, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yasalunaka 'anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Hakusema kul ila rabbika muntahaha. Hizi zazungumzia masala moja, yasalunaka anis saa zote, lakini kule akasema kul ilmuha inda rabbi, na huku akasema ila rabbika muntahaha. Kule akasema kul innama ilmuha inda rabbi, bila akataja kul, lakini huku katika Nazi'at akasema ila rabbika muntahaha, hakutaja kul. Lakini ukija katika takdiri mpaka ikadiriwe kul ila rabbika muntahaha. Kwa hivyo kul hata kama haitotajwa kilafdhi, kwa takdiri ipo katika aya. Kwa hivyo unapokuja kusema kul imeondolewa, imeondolewa kilafdhi, lakini ipo kul. Kul ipo katika aya, na kuonesha kuwa kul ipo katika aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, hii imekuja kesi yake ya shart. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idha sa'alaka ibadi, idha watakapokuuliza, yani sababu nuzuli yajulikana ya hii aya. Walikuja mabwana wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wetu yuko mbali, tumuite kwa sauti, yani tumuite kwa nguvu, ama yuko karibu tumuite polepole? Ndio ikateremka hii aya. Sasa wa idha sa'alaka, idha hii ni shartia. Katika arkan shart kutakikana vitu vitatu katika lugha ndio ikamilike shartia, jumla ya shartia. Kutakikana adatu shart, ile ada ya shart ambayo ni idha iko tayari. Kutakikana fi'lu shart, fi'li ya shart yenyewe, na kutakikana jawabu shart. Hivi vitatu lazima vikamilike katika siyaq ya shart. Tunaposema idha tayari ni shartia, sa'alaka ndio inakuwa ni fi'lu shart, watakapokuuliza. Sawa, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi. Tayib, jawabu sharti iko wapi? Ukisema fa inni qarib ni jawabu shart, ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu katika lugha lazima ili kupatikane jawabu sharti lazima kwanza kupatikane fi'lu sharti. Lau fi'lu sharti haitopatikana basi jawabu haipatikani. Lau fi'lu sharti ukisema akinijia Muhammad nitamkarimu, ina maana ili umkarimu Muhammad lazima akujie. Sasa ikiwa hakukujia utamkarimu vipi na hajakujia? Sasa ili jawabu sharti ipatikane lazima kupatikane nini? Fi'lu sharti.
Sasa hapa fi'lu sharti ni sa'alaka, wakikuuliza. Watakapokuuliza waja wangu, fa inni karib, mimi nitakuwa niko karibu. Ina maana ikiwa hawajakuuliza siko karibu. Ikiwa hawajakuuliza, ikiwa tutasema fa inni karib ndio jawabu shart, ina maana ikiwa hawajamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuwa hayuko karibu. Na hii ni makosa, kwa sababu twajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sisi kuliko hablil warid, kama alivyoeleza katika Quran al-Karim. Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi wakati wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sisi. Vipi leo iwe atakuwa karibu wakati atakapoulizwa mtume peke yake? Kwa hivyo haiwezi, si sawa kusema fa inni qarib ndio jawabu shart. Sasa jawabu sharti itakuwa iko wapi? Ndo pale tunasema qul ipo, lakini mpaka kwa takdir, haijatajwa tu kwa lafdhi. Sasa faqul inni qarib, ile qul ndo inakuwa ni jawabu sharti. Yani qul, yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wale watu hayapatikani mpaka ulizwe. Yani wale watu waje wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wetu yupi? Ndo Mtume atamke maneno yale. Matamko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio jawabu sharti. Kwa hivyo kul ipo, uweze kusema kul imeondolewa, kul ipo. Kwa hivyo fa inni qarib sio jawabu shart. Na al-Imam al-Allama Sheikh letu al-Imam al-Muhaddith Sayyidi Muhammad ibn Ibrahim ibn Abd al-Ba'ith al-Kittani ana malhadh mazuri katika aya kama hii. Asema idha sa'alaka, sa'ala inakuja kwa maana ya talab na kwa maana ya istifham, haiji kwa maana moja. Sa'ala inakuja sa'ala kwa maana ya kuuliza na inakuja sa'ala kwa maana ya kuomba ama kutaka. Sasa Shekhe yasema sa'ala hapa tukisema ni kwa maana ya kuuliza itakuwa ina maana fa inni qarib, hakupatikani ukaribu wa Mwenyezi Mungu mpaka kuulizwe, na hiyo haiingia kidini. Kwa hivyo sa'ala hapa itakuwa ina maana gani? Ina maana ya talab. Hii ni katika nukat zake Shekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri na afya, tuzidi kufaidika na ilmu yake. Asema sa'ala hapa kwa tafsiri anayoona yeye ni bimaana talab, kutaka. Yani ina maana utakapopita kwa Mtume, idha sa'alaka ibadi an, utakapomuomba Mwenyezi Mungu kwa kutawassal, kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuko karibu wakati ule kukutakabalia, kwa sababu umepita kwa kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ukaribu wa Mwenyezi Mungu kukutakabalia. Na yasema maana hii, yani yenye kuunga mkono hii tafsiri yake kuwa sa'ala bi maana talab, ni mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema fa inni qarib ujibu da'wata da'i, najibu dua ya yule atakayeomba. Inazungumzia nini? Dua. Da'wata da'i, maadamu inazungumzia dua, ina maana huku kulotangulia kuzungumziwa nini? Dua. Utakapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Mwenyezi Mungu huwa yuko karibu wakati ule kukutakabalia ile dua yako uliyoiomba wakati ule ukiipitia kwa Mtume. Da'wat da idha wakta duaika, yani wakati ule unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio Mwenyezi Mungu huwa karibu zaidi kuitakabali ile dua yako. Hizi ni baadhi ya ayat ambazo zimeashiria tawassul katika Al-Qur'an Al-Karim, na zote ziko wazi kama tulivyozieleza. Inshallah katika kipindi kinachofuatia tutaeleza tawassul katika al-hadith an-nabawi ama al-ahadith an-nabawiyya, tawassul katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushaeleza kipande cha kwanza tawassul katika aya za Qur'ani. Sasa tutaka kuangalia tawassul katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu tutamalizia kipande cha mwisho na kuzungumzia tawassul kwa maulama wa umma. Mpaka hapa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.